Ile ingine niko naye he nĩndacera hau hanyu ngĩthiĩ hau cooperative ai ĩyo ona niĩ nĩndaconoka. Ĩyo nĩtwarĩkanĩra nĩguo mweri wa kana nĩguo ĩyo barabara icio ciothe cia taũni icio nĩngũthondeka nĩguo andũ nĩmegũka. Sijui kama mtu ya barabara yuko hapa kwa area we, si ni hapo? By April tuanze kazi ya kutengeneza barabara hizi za Wang'uru town hapa, si ni hivyo? Ona niĩ ndaconoka, ndigũkũhenia, ndaconoka. Poleni sana, no wĩra nĩ tũkũruta, nĩ twaiguithania. Na pia tumesema kwa sababu hiyo pia ilikuwa ahadi, katibu ambaye anasimamia mambo ya michezo atakuja hapa wiki ijayo, watakuja pamoja na PS Kibicho, wakuja waangalie hii stadium tuone ũrĩa tũgũthondeka nayo gũkũ nĩgetha tũkorwo tũgĩikara vile inatakikana. Ni nini ingine nimebakisha? BBI nĩ nguga. Reke nyambe ndĩkie wĩra. Mumetaja pia mambo ya KEMRI, na sisi hatuna shida kwa sababu hiyo ni institution kubwa sana tunataka kuja kujenga hapa Kirinyaga, na sio vizuri tuchelewe kujenga. Lakini nimesikia yale mmesema juu ya MOU. Webas, governor, tayarisha MOU, hawa wakuja hapa next week musaini, na ndio hii kazi iweze kuanzishwa. Hii ni kitu ambaye itasaidia sio tu watu wa Kirinyaga, lakini itasaidia Wakenya kwa jumla, ikiwa ni karibu bilioni, how much is it? 15 billion ambazo zitatumika hapa kujenga hiyo hospitali. Jameni, tuanzishe hii kazi jameni, watu wafaidike, au ni namna gani? So next week you arrange, musaini, tumalize, tuendelee na kazi, si ni namna hiyo? Mambo ingine hiyo ya canals nimesikia ambayo inatakikana kuwa na lining, hiyo tutaenda kushughulikia. Mimi sitaki kutaja kitu ambaye siko na haki kabisa, lakini nimesikia, tutaenda kuangalia tujue ni kwa njia gani. Hiyo ingine ya damu pia tutaenda kushughulikia, tuone ni kwa njia gani tutasaidiana hapo pia, ndio tuharakishe hiyo kazi, maji ipatikane. Hata tuzidi sasa, ndio tufungue hiyo 10,000 acres ambayo tunataka kufungua kuongeza ukuzaji wa mpunga hapa Mwea. Na nafikiri hiyo tukifanya basi ni utajiri, basi tunarudisha kule mashinani kwa wananchi, si ni namna hiyo? Mpunga yao kupeleka kwa Kenya National Trading Corporation. Nĩ tũraiguithania. Revolving fund ya 500 million ndio mkulima akipeleka sasa wale wakati KNTC wananunua, wanalipa, wanaenda wanauzia prison services au wanauzia mashule, wanalipwa pesa hiyo inaendelea kuzunguka, na ndio kila wakati mkulima ako na pesa yake ile ambayo inatakikana. Na hiyo mchele ambaye Kenya National Trading Corporation itakuwa inanunua, tumesema bei ya mkulima ambaye mkulima atakuwa analipwa, na nataka tusikizane, bei ya padi iwe shilingi 85 shillings per kilo. Tunaelewana hapo? Hiyo iwe ndio itakuwa bei ya padi kwa mkulima. Na tukifanya hivyo na tuendelee kununua kama serikali, labda hata sasa wale wengine ambao wananunua private, hata hawa pia watapandisha bei yao, au namna gani? Si namna hiyo? Kwa sababu huko kwingine ni soko huru, hatuwezi kulazimisha mtu ile atanunua.
Lakini sisi yetu ile tutakuwa tukinunua kama serikali, tutakuwa tunanunua kwa 85 shillings per kilo of paddy. Si hapo ni sawa? Tumekubaliana hapo? Nĩtwaiguithania ũguo? Alafu pia tukasema ya kwamba tunataka kuona hii mill zetu sasa zikiwa revived. Na sasa niko na waziri mchapakazi, hata unaona amekuja amevaa gumboot zake ndio aingie shambani kule. Yeye ni mkulima, na tumekubaliana na yeye baada ya mwaka mmoja tutarudi hapa tuone ile kazi ambayo ametekeleza ya kurevive na kuimprove performance ya hii mill, na ndio tusiwe tuko na mpunga yetu ambaye inapotea kwa sababu kiwanda yetu haiwezi kusiaga hiyo mpunga. So hiyo ni kazi ingine ambayo tutafanya. Pia tumekubaliana na yeye ya kwamba ile subsidized fertilizer sasa sio kutumana, yeye mwenyewe ndio atakuja kuleta kwa cooperative hapa, iwe sasa inauzwa direct kwa mkulima kwa ile bei ambayo inastahili. Sawa sawa? Kana ni atĩa ũngĩmwendaga inyuĩ? Githĩ ti wĩra? Ti inegene, ni wĩra. Ĩni, hiyo ndio mimi nataka. Au ni namna gani wenzangu? Alafu pia wakati tulitembelea hapa kiwanda na pia pale cooperative tumetoka hapo chini, wametuambia ya kwamba wenzetu ambao ni wa Kenya Power and Lighting Corporation wanawalipisha stima kwa bei ya juu badala ya kuwalipisha ile bei ya industry ambaye ni ya chini. Sasa inakuwa ni gharama kubwa kusiaga kwa sababu bei ya stima ni juu. Tumesema ya kwamba kutoka mwezi huu Kenya Power and Lighting watakuja watabadilisha ile tariff ambayo mnalipa hapa ishuke, muwe mnalipa tariff ya industry, kwa sababu hii ni industry kubwa ambayo iko hapa. Ile tu nitauliza ni ya kwamba ile savings itapatikana irudi kwa mkulima. Hiyo tu, ile savings itapatikana kwa kulipa bill za chini, pesa hiyo balance irudi kwa mkulima, mkulima afaidike.